Naam, kuna suala linasema ikiwa mtu kacheza mchezo wa Bakhti Naseebu akashinda, lakini baada ya muda akatubia kwa Mola wake, ila kwa sasa karibu mali zake zote anazomiliki amezichuma kupitia mtaji wa Bakhti Naseebu. Je, inafaa kuendelea kuimiliki ile mali? Kwa sababu kila alichonacho kwa sasa amekichuma kupitia mtaji wa Bakhti Naseebu, ikiwemo nyumba zake mpaka wake zake aliowaoa kwa mahari ya Bakhti Naseebu. Je, nini hukumu yake kwa ujumla juu ya suala hili? Jawabu ni kwamba bila shaka Bakhti Naseebu ni katika kamari au kwa Kiarabu inaitwa qimar, ambayo imeharamishwa, nayo ndio ile almaisir iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo bila shaka, yani mtu akichuma kwa njia ya kamari, chumo lake linakuwa ni haramu, lakini haramu hii imo katika dhima yake. Ama ikiwa ile mali ataitumia yani kihalali, kwa maana atatumia kwa mambo yaliyokuwa halali, kama kufanyia biashara, kama kujenga nyumba au kuolea mke, basi si kwamba huyo mke atakuwa ni haramu au ile nyumba aliyojenga itakuwa ni haramu au ile biashara aliyoifanya itakuwa ni haramu. La, haramu ile muamala aliyofanya akaichumia ile mali ya mwanzo. Kwa maana hiyo, ikiwa atatubia kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, hana budi ile mali aliyochuma kwa haramu atokane nayo. Nakusudia hapa ile ambayo ameipata kwa njia ya Bakhti Naseebu, kiwango ambacho kakipata kwa njia ya Bakhti Naseebu, yani kwa kamari kwa jina jingine, anapaswa kiwango kile atokane nacho kwa kukigawa kwa mafakiri. Ikiwa yani ni mtu ambaye anamjua, kama mfano kamari ilikuwa baina ya watu wawili au watatu anawajua, basi hana budi awarejeshee mali ile aliyoichuma kwa kamari wenyewe. Lakini ikiwa ni jambo la watu wengi, kama sasa hivi kuna michezo mingi ya kamari ambayo wanashiriki watu umma wengi sana, kwa hivyo hamjui nani hasa aliyemchukulia mali yake. Kwa hali hii inakuwa anapaswa aigawe kwa maskini Waislamu, na anaigawa kwa nia ya kuondokana na jukumu la mali ile, sio kwa nia ya sadaka, kwa sababu ile sio sadaka. Hakuna sadaka ya kitu kilichokuwa ni haramu. Mwenyezi Mungu hatoipokea sadaka hiyo, lakini yeye inamlazim atokane na jukumu la mali ile aliyoichuma si kihalali, kwa kuigawa kwa mafakiri Waislamu, kwa vile wenyewe hawajui. Kwa hivyo akiwa atafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu kama katubia kweli, itakuwa anamkubalia toba yake insha Allah. Lakini mali ambayo kaichuma kwa kazi yake mwenyewe, kwa kutumia kile alichokipata kwa njia ya kamari, ile haitokuwa haramu. Vile vile nyumba aliyoinunua, aliyoijenga, mke alioa, yote hayo hayatokuwa ni haramu kwake. Kilicho haramu ni kile alichokichuma kwa njia ya kamari, na kama tunavyosema, akitubia toba ya kweli akatokana nacho kwa kupigawa kwa maskini Waislamu, tunatarajia Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake. Wallahu a'lam.